Karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo unapotusikiliza na kututazama moja kwa moja kutoka hapa katika eneo la Magomeni, tunaweza kuita hivyo, katika gym hii ya Mafia Gym, ambapo leo ni mahususi kabisa kwa ajili ya kuja kuzungumza nao masuala mengi kabisa kuhusiana na Mafia Gym, lakini Mafia yenyewe kama Mafia Boxing Promotion, kufahamu mengi kuhusu wao, kuhusu jina lenyewe, kuhusu sababu na mambo mengine yanayoendelea katika mchezo huu wa boxing, ngumi, vitasa, mawe. Ni mchezo ambao una majina mengi kweli kweli, lakini yote hii ni kwa ajili ya kuelekea tarehe 24 Aprili ambayo ndio itakuwa ni usiku wa kisasi. Wanasema hii ni personal. Yale mambo ambayo yalitokea wakati fulani basi yanaenda kujirudia tarehe 24 Aprili ambapo mabondia kutoka Mafia Gym ama Mafia Promotion wao watakwenda kupambana na mabondia tofauti tofauti. Tutakuja kusikia mengi kuhusiana na hilo la usiku wa kisasi. Wanasema hii ni personal. Kwanza kabisa nikwambie niko naye mkurugenzi mtendaji Ally Zayumba kutoka Mafia Boxing Promotion. Bwana, mambo vipi bwana?
Bana, mambo fresh ndugu yangu, safi kabisa, yes.
Hapana shaka kwa kile ambacho kinaendelea hapa watu wako tayari.
Unachokiona hapa ni ule utayari kwamba vijana wanaonyesha utayari wao kuelekea tarehe 24 mwezi huu wa 4 pale kwenye viwanja vya Ubungo pale. Kwa hiyo tuko nao kila siku kwenye maandalizi na of course wako tayari. Ukiangalia tu ile body language ni ule utayari waliokuwa nao jua ili pambano linakotokea, yes.
Tutakuja kuzungumza mengi kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kwenye maandalizi haya na mwelekeo mzima wa maandalizi. Wakati huo tutakuja kuzungumza na watu wengine pia na mabondia wenyewe kuwasikia wanasemaje, lakini kubwa ni kufahamu kuhusiana na historia ya Mafia Boxing Promotion na kwa nini wakajiita Mafia. Tutakuja kufahamu mengi kuhusiana na hilo. Tujalie kwanza historia ya Mafia Boxing Promotion.
Mafia Boxing Promotion ni promotion ambayo asili tuseme au chanzo kilipatikana katika mkoa wa Tanga. Unajua mkoa wa Tanga ni mkoa ambao umesheheni talent, vijana wengi ambao wenye talent ya ngumi, na kuwa boss wetu mkubwa na ni mtu ambaye mwenye kupenda ngumi vile vile. Lakini wazo hili lilikujaje? Kuna bwana mmoja ni miongoni mwa wadau wetu wa ngumi mkubwa sana ambaye yeye alikuwa akifanya biashara baina ya Mafia, kijiji cha Mafia, yani kisiwa cha Mafia na Dar es Salaam. Hapo anatoka Dar es Salaam anakuja Tanga. Kwa hiyo ile safari zake za kwenda na kurudi kutoka Mafia Dar es Salaam, Dar es Salaam Tanga, watu wakampa jina kwamba Mzee wa Mafia. Na yeye ndo mtu pekee aliyekuja na ili wazo kwamba kwa nini kisianzishwe kitu, kwa nini tusianzishe promotion ya ngumi ambayo itakayoweza kuwakusanya hawa vijana. Tanga kuna vijana wengi sana ambao wanapigana lakini hawana mtu ambaye anaweza akawasimamia kwa ujumla. Kwa hiyo jamaa akaja na ile wazo kwamba ipo sababu ya kuja na kitu kama hichi. Kwa hiyo yeye akaja na ile wazo, na bosi wetu mkubwa kwa kuwa ni mpenzi wa ngumi akalipokea kwamba yes, sasa imefika wakati kuanzisha sasa promotion ya ngumi, na alikuwa tayari kwenye kuwasimamia hawa vijana. Kwa hiyo tukampa zawadi huyu bwana kwa kuwa yeye ndio kaja na ile wazo la kuanzisha promotion ya ngumi, kwa kuwa yeye alikuwa ni mkazi wa Mafia lakini mfanya biashara ambaye anatembelea sehemu hizi tatu, Dar es Salaam, Mafia, Tanga. Kwa kuwa yeye kaja na ile wazo la kuanzishwa kwa promotion ya ngumi, basi tukampa zawadi ya kwamba hii promotion ya ngumi itaitwa Mafia Boxing Promotion, kwa kuwa yeye ni mkazi wa Mafia na ni mfanyabiashara wa Mafia na ndio muasisi wa hili wazo, tukamtunukia zawadi kwamba promotion hii itaitwa Mafia Boxing Promotion. Yes.
Na pengine mlianza na mabondia wangapi na mlizingatia uzito gani?
Tumeanza na mabondia wachache sana, mabondia wachache kutoka katika mkoa wa Tanga. Mwanzo hapo, kwa sababu ilikuwa ni miaka ya 2022 mwanzoni kabisa, baada ya ile wazo kukubalika, basi tukawachukua vijana wanne tulioanza nao. Tulikuwa nao katika kambi yetu kule Msumi, na walianza chini kabisa, vijana ambao hawana record, yani hawana namba katika record ya boxing. Tukaanza nao kidogo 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 kidogo, siku baada ya siku tunaongeza ile namba ya mabondia. Baada ya hapo tukija tukaongeza tena watu kutoka nje ya katika mkoa wa Tanga, kwa sababu mwanzo ilikuwa na mabondia kutoka Tanga peke yake, lakini siku baada ya siku Tukafungua milango sasa kwa mikoa mingine. Kwa Mafia Boxing Promotion imesheheni vijana kutoka mikoa tofauti tofauti katika nchi hii ya Tanzania. Katika uzito mdogo sana wa kawaida hapa kwenye kilo 50 tulicheza hapa. Kwa hiyo ni vijana ambao kwa kweli tumeinvest kwa kiasi kikubwa sana, kiasi kwamba hivi sasa ukiambiwa record yao brother huwezi kuamini. Kwa hiyo tulianza na vijana wanne tu, vijana wanne, na kijana wa mwanzo ambaye tumeanza naye mwanzo kumchukua ilikuwa ni Ibrahim Mafia. Na kwa nini kaitwa Ibrahim Mafia? Kwa sababu yeye ndio bondia wa mwanzo kufika kambini na yeye ndio bondia wa kwanza kukanyaga katika ardhi ile ya ile kambi. Pia tukaona huyu kwa kuwa ndio mtoto wa kwanza wa Mafia, basi tumpe jina la Ibrahim Mafia. Pia ni sababu ya kuitwa Ibrahim Mafia ni hiyo, kwa kuwa ni bondia wa kwanza kufika katika ile kambi yetu pale Msumi.
Na watu ndio walikuwa wanajiuliza imekuwaje huyu bwana, au ndo anashare na yeye katika Mafia Boxing, maana jina Ibrahim Mafia alafu promotion ni Mafia Boxing Promotion.
Na ilikuwa ni kama zawadi tu ya kumpa kwa sababu yeye ndo mtu wa kwanza katika mabondia. Hata wale wanne wakati tunawachukua hatukuwachukua wote kwa pamoja. Kwanza alianza yeye peke yake akaja pale, then watatu wakafuata nyuma yake. Kwa kuwa yeye ndo mtu wa kwanza kufika pale, kwa ipo haja sasa tumpe jina la mtoto wa kwanza. Kwa hiyo ni mtoto wa Mafia huyu. Kwa hiyo ndio maana akaitwa Ibrahim Mafia kwa sababu hiyo. Ndio.
Na mlikuwa zaidi mnatambulika mkiwa Tanga, ghafla watu wanasikia mko Dar es Salaam, imekuwaje?
Kutambulika kwa Tanga ni ule mwanzo wa hii promotion yenyewe jinsi ilipoanzia, kama nilivyoeleza hapa history kwa ufupi kwamba wazo hili lilitokea kule tukiwa tuko Tanga vile vile, na vijana hawa wengi ambao tumewachukua walikuwa katika mkoa wa Tanga, ni watu wa Tanga. Kwa hiyo ilifahamika hivyo kwamba hawa ni watu kutoka katika mkoa wa Tanga, lakini sisi wote brother unavyotuona ni watu ambao tunaishi huku Dar es Salaam, wazee wetu wako Dar es Salaam. Tanga ni asili tu, lakini wengi tunaishi huku. Kwa hiyo wale tukawahamisha kutoka kule na kuwafungulia sasa makazi maalum ambayo makazi hayo itakuwa ni sehemu yao maalum ya kuishi na kufanya kila kitu chao katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo ilifahamika hivyo kwa sababu ya ule mwanzo tu wa kuanzishwa hii promotion kule. Yes.
Wanasema anapokuja mgeni mwenyeji anapona. Eneo hili ni la soko na nyinyi mmepata nafasi ya kuwa na eneo lenu la mazoezi kwa maana Mafia Gym. Pengine kuna kitu gani ambacho kimeongezeka mmekiona hapa kwa faida ya wakazi wa hapa na wafanyabiashara?
Wakati tunafungua ile gym yetu kule Mbezi Msumi, tukaona ipo haja sasa ya kujiongeza zaidi. Kutoka hapa kwenda Mbezi Msumi ni kuna distance kidogo, lakini tukaamua kusogea karibu zaidi ili kwa sababu tulikuwa tuna huo mpango wa kufungua gym kama hii, ili tuweze kuwakaribisha watu wengi zaidi ambao wako karibu na maeneo haya. Na tumeangalia, ukiangalia eneo kubwa la hapa Magomeni, Kinondoni, si wapi, huwezi kupata gym iliyokuwa karibu. Kwa hiyo tukaona ipo haja pia kufungua gym hapa karibu ili pia kuweza kuwapata wakazi ambao wapo karibu na maeneo haya. Ilikuwa ni demand ya muda mrefu kwamba watu walihitaji muda mrefu kwa na kitu kama hichi. Lakini pia tukaona kuna haja pia kufungua hii gym ili pia kuweza kujiongeza zaidi, kuboresha zaidi kwamba hata baadhi ya mabondia yote vile vile kuweza kuwa accommodate hapa. Kwa hiyo hapo unavyoona kuna vyumba vya mabondia ambao wanalala hapa, kuna makocha ambao wanalala hapa, kuna wapishi ambao wapo hapa, kuna huduma zote zinapatikana. Lakini pia ni kuleta ile unajua hii ni sehemu ya soko, alafu ni watu wengi ambao wanakuja hapa kufanya biashara. Kuna pia ni fursa hii kwamba ule mzunguko wa watu wengi katika eneo hili pia litakuwa litasaidia pia watu kuweza kufahamu kwamba hapa kuna kitu gani. Watu wengi wanahitaji kitu kama hichi, nani anaweza akawasogezea? Tukaona kwa hii ni sehemu ya kibiashara, basi pia gym ni moja kati ya sehemu ya biashara vile vile. Tukaona kuna fursa ya kufungua kitu kama hichi. Yes.
Mmesikia mengi kuhusiana na namna jina la Mafia lilivyopatikana mpaka kuwa Mafia Boxing Promotion, lakini pia bwana mdogo Ibrahim mpaka kuitwa Ibrahim Mafia kutokana na heshima ya kuwa bondia wa kwanza kuibukia katika jimu hii ama katika promotion hii ya Mafia Boxing Promotion. Mna mabondia wangapi mpaka sasa tangu mmeanza mkianza na Ibrahim?
Tulianza na mabondia wanne kama nilivyoeleza hapo awali, lakini siku baada ya siku tukaanza kuongeza, kufungua milango na kwa mabondia kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tuna mabondia takriban 24 hivi sasa ambao tuko nao kwenye kambi zetu na wenye uzito tofauti tofauti. Kuna ambao wenye uzito middleweight, tunao wa heavyweight, tunao wa lightweight vile vile. Kwa hiyo tuna vijana ambao Tumeinvest vikubwa sana kwao kiasi kwamba ukiwatazama unaona ni vijana ambao wanaweza wakakupa kitu baadaye. Kwa hiyo idadi tuliokuwa nayo ni mabondia 24 katika kambi yetu Mafia Boxing. Yes.
Na katika swala la uzito, kategori zenu mmezingatia uzito gani? Kwa sababu wengi sasa hivi naona wanakimbilia kwenye uzito huu wa kati, huu uzito wa chini na ule uzito wa juu, lakini sio ule wa juu kabisa heavy.
Tumezingatia sana middleweight, lightweight, ingawaje tunajaribu kuwekeza katika uzito tofauti tofauti kulingana na mahitaji jinsi yalivyo, kwa sababu unaweza ukapata mpinzani ambaye yupo katika uzito ambao wewe huna vijana hao, lazima itakupa shida kidogo. Kwa hiyo tunaangalia kuwekeza katika uzito tofauti kwa hawa vijana. Kwa hiyo sehemu zote hizo kuna vijana ambao wenye uzito huo. Kwa hiyo tumejiandaa, endapo itatokea mpinzani mwenye uzito sambamba na vijana wetu, tunakwenda naye kama kawaida. Yes.
Watu wanasema tunatakiwa tuzingatie ajenda, lakini kwa upande wenu vipi kuhusiana na ajenda? Tunaona tukisikia tunasikia kina Ibra, kina Ibra, upande wa pili hatujawasikia kwa wingi kwenu wakitajwa kuhusiana na masuala mazima kuwa na mabondia wa kike.
Ni kweli tunalo hilo, tunalo kwenye vichwa vyetu, lakini tunaangalia jinsi gani ya kuweza ku accommodate nao, kuwapa nafasi. Vile vile kunahitaji utulivu wa akili kuwa na mabondia wa kike kwenye kambi. Kwa hiyo tunaangalia jinsi tutakavyoweza kuweka hapo baadaye. Hivi sasa tuna hawa wa kiume peke yao, lakini mpango wa kuongeza au wa kuwa na mabondia wa kike tuko nao vile vile. Kwa hiyo nafikiri sio muda mrefu mtakuja kuona pia Mafia Boxing Promotion inakuwa na mabondia wa jinsia ya kike vile vile. Yes.
Maana unapozungumzia knockout ya mama, mama anahusika, lazima na kina mama nao wawepo, hata kama hawapo moja kwa moja kambini, lakini hata wakitokea majumbani, ila wanakuwa chini ya miliki yenu.
Ya, ni kweli kumhusisha mtoto wa kike katika knockout ya mama ni jambo zuri sana, na mara kadhaa tumekuwa tukitoa nafasi kwa mabondia wa kike vile vile kuweza kupata nafasi na wao ili waweze kuonja ile ladha ya knockout ya mama. Kwa hiyo kwa kuwa tumekosa mabondia wa kike kwenye kambi yetu, basi tumetoa nafasi kwa mabondia wa kike vile kushiriki katika knockout ya mama. Yes.
Na ni kwa nini knockout ya mama?
Knockout ya mama ni jina ambalo liliasisiwa hapa Mafia Boxing, na ilikuwa ni kwa sababu ya kuona jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa jitihada zake kwenye michezo. Tumeona kwamba amekuja na goli la mama. Wachezaji wa mpira walikuwa wakinufaika sana, alikuwa akitoa milioni 5, milioni 10 na kuendelea. Na sisi tukaona kwa kuwa akafanya jitihada kubwa kwenye kuhamasisha mchezo huu wa mpira katika goli la mama, tukaona tuje na hamasa katika upande huu wa masumbwi kwa kuja na knockout ya mama. Lengo ilikuwa ni kumsupport katika mazuri anayofanya, lakini pia ni kuleta hamasa katika huu mchezo wa ngumi kwa ujumla yake. Yes.
Kwa namna mlivyoanza tangu 2021 22 mpaka sasa, ni mikanda mikubwa ya namna gani ambayo mabondia kutoka Mafia Boxing Promotion wameweza kuishindania na pengine kwa mafanikio wakaileta ama wakaibakisha hapa?
Siku zote unapoanzisha jambo lazima uwe na malengo nalo lile jambo, na sisi tumeanzisha hichi kitu tukiwa na malengo maalum, na siku baada ya siku tunaona mwangaza katika malengo yale ambayo tumekuwa tukiyatarajia. Moja ilikuwa ni kupata ubingwa kwa hawa vijana wetu kuwa mabingwa wa mikanda tofauti tofauti. Tayari tuna mabingwa WBO Africa, vijana tunao hao, lakini tunao mabingwa WBF vile vile, tuna bingwa WBC Africa. Kwa hiyo tuna mikanda hii, ilikuwa ni moja ya azma yetu kuhakikisha kwamba Mafia Boxing Promotion kuna mabondia ambao wenye uwezo wa kumiliki hii mikanda. Kwa hiyo tumeinvest kiasi kikubwa kwa wao kuhakikisha kwamba na wao wanakuwa mabingwa wa hii mikanda, na tunashukuru kwa kiasi kikubwa sana tumeweza kufanikiwa. Hata hii tarehe 24 ambayo inakuja tuna mikanda mitatu itagombaniwa hapo, WBC, WBO nafikiria na UBA, kitu kama hicho. Kwa hiyo tumekuwa na utaratibu huo wa kuleta mikanda hii ili kuhakikisha kwamba moja ya azma yetu inakwenda kutimia, vijana hawa waweze kuona hii mikanda ambayo imepiganiwa na mabondia wakubwa katika tasnia hii ya ngumi hapa duniani. Yes.
Connection zenu zikoje? Unaona baadhi ya mabondia walipata fursa kwenda kwenye majukwaa makubwa ambayo mabondia wakubwa walikuwa wakipigana katika mapambano ya utangulizi, wakaenda kupambana kule.
Na hii ni moja vile vile ya azma ya Mafia Boxing Promotion kuhakikisha kwamba vijana hawa hawaishii tu hapa ndani Tanzania, bali wanatoka nje kwenda kupata changamoto tofauti, na tumejiandaa vizuri katika hilo. Kabla ya kwenda kwao, tumekuwa tukiandaa haya mapambano ya kimataifa Kwamba wageni hawa kutoka nje ya Tanzania wanakuja hapa kwa challenge vijana wetu. Lengo pia ilikuwa ni kuwazoesha kukutana na vijana kutoka mataifa mbalimbali, kwamba hata ikitokea siku kwamba wanafunga safari na kuelekea huko wanakuwa si wageni wa kile ambacho wanakwenda kukutana nacho. Kwa hiyo tumekuwa na hiyo connection nzuri sana na tayari tushapeleka baadhi ya vijana. Alisafiri hapa Yohana Mchanja nafikiri alikwenda kupigana nje, na hivi sasa ndani ya siku mbili kijana wetu Salmin Kasim, bondia namba 1 katika uzito wake na nyota 3.5 anakwenda kupigana katika nchi ya Marekani vile vile. Kwa hiyo tuna connection nzuri, na moja ya malengo ilikuwa ni hiyo, kuhakikisha vijana kwamba hawaishii katika nchi ya Tanzania peke yake, lazima tuwatoe nao ili waende wakashiriki katika mataifa mbalimbali katika dunia hii. Yes.
Awali wakati tunazungumza, ulizungumzia swala zima la mabondia wa Tanga, lakini baadaye mkaamua kutoka na kukaribisha mabondia kutoka maeneo mengine hapa nchini, lakini pia mmevuka zaidi, mna bondia Asemale Werem kutoka Afrika Kusini. Hebu tukumbushe kidogo kuhusiana na Werem, lakini pia ambao mko nao kutoka maeneo mengine nje ya Tanga.
Yes, awali tulianza na mabondia kutoka Tanga kama nilivyoanza, tulichukua vijana wanne tu kutoka katika mkoa wa Tanga, ambapo ndipo tulipokuja na ili wazo, na vijana hawa baada ya kuwaona kule wapo tu streets, vijana ambao wenye talent kubwa, basi tukaamua kuwachukua na kuweka sehemu moja. Lakini lengo halikuwa tu kuwa na mabondia kutoka Tanga peke yake. Tanzania imesheheni vijana wengi sana wenye talent hii ya kupigana kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo siku baada ya siku tukafungua milango kuwakaribisha pia vijana ambao wako nje ya mkoa wa Tanga. Tuna mabondia mpaka kutoka Mbeya hivi sasa. Frank Shagembe kwa mara ya kwanza amekuja kijana huyu akiwa hajui chochote. Tumeanza naye kutoka zero kabisa, lakini ni bondia mkubwa ambaye amekuja kuwashangaza wengi sana. Kwa hiyo tuna mabondia kutoka sehemu tofauti tofauti, mikoa mbalimbali. Kwa hiyo tumeona tufungue milango hii, tusichukue tu mabondia kutoka katika mkoa wa Tanga. Lengo ni kutoa fursa pia kwa vijana ambao wako katika mikoa tofauti tofauti. Yes. Asamele Wele tuko naye hapa baada ya kuona seriousness ambayo tulikuwa tuko nayo, akaona yeye mwenyewe akawa interested kuwa na kujiunga na Mafia Boxing, na sisi kwa kuwa ni wadau wa ngumi, milango ikawa iko wazi, tumemkaribisha takriban mwaka sasa tuko naye na amepigana baadhi ya mapambano, na vile vile juzi kati tupata nafasi kwenda kupigana nje, lakini bahati mbaya kulingana na hali ya nchi hivi sasa game yake imeghairishwa, nafikiri mpaka itakapotangazwa hapo baadaye tena. Lakini utaratibu wetu ni ule ule, kufungua milango kwa kila bondia ambayo yuko interested na Mafia Boxing Promotion, tunamkaribisha, milango iko wazi, wakati wowote anaweza akaja hapa tukazungumza naye na tukampokea. Hata hapa ambapo leo mmekuja mmeona tuna vijana hawa mchanganyiko, tunao Mafia Boxing Promotion, lakini tuna wengine kutoka nje ya Mafia Boxing. Kwa hiyo ndio utaratibu wetu ambao sisi tumejiwekea kila siku. Yes.
Utaratibu ukoje wa mabondia ama wale watu ambao wanapenda michezo na wanataka kuingia kwenye mchezo wa boxing kwa maana ya vitasa na hajui chochote kuhusu ABC za mchezo wenyewe, na umezungumza kijana kutoka Mbeya ambaye alikuja hajui chochote.
Kwanza tunaangalia commitment yake ikoje. Mtu anaweza akaja hapa lakini akawa amekuja hapa ku buy time tu, haiko serious na hichi kitu. Tuna walimu wabobezi ambao tuko nao, wanakaa naye, anajaribu kuzungumza naye, majibu yake inakuwa ni sababu tosha ya kuweza kumpokea au kumshauri akafanya kitu kingine. Kwa hiyo milango iko wazi, kwa milango tu iko wazi, mtu anaweza akaja wakati wowote. Akija hapa tunamsikiliza shida yake iko wapi, anataka kujiunga, walimu wapo ambao wanaweza akazungumza naye wakamuelewa huyu kweli anahitaji hichi kitu. Kuna kijana hapa alikuja juzi juzi tu, alikuwa hajulikani sana huko mwanzo, lakini tulimkaribisha kwa utaratibu huu huu, tukamkabidhi kwa walimu, akazungumza naye, wakajua huyu mtu kweli yuko serious katika hichi kitu. Basi sasa hivi brother na tarehe 24 anacheza, sitaki kumtaja lakini brother huwezi kuamini, moto wa kuotea mbali. Kwa hiyo tunaangalia commitment yake ikoje. Amekuja hapa kupoteza muda, amekuja hapa kweli iko serious na ana malengo ya kufanya kitu katika masumbwi. Kwa hiyo tukishajua hayo, tunampa majibu yake, brother karibu, nakaribishwa, kuna mahali pa kukaa, unataka kukaa hapa ama vipi? Mwanzo mwanzo tunamwangalia kwanza, kumpa nafasi za sparring vile vile, anaangalia katika sehemu nyingi sana. Then akishakuwa katika yale masharti au vigezo ambavyo tumeviweka kwamba amequalify kwenye vigezo, anaingia moja kwa moja katika timu ya Mafia Boxing. Yes.
Kila linapofanyika jambo ama linapoandaliwa jambo au kitu fulani, kunakuwa na sababu na malengo.
Kwa upande wenu Mafia Boxing Promotion, kuwakusanya vijana hawa, lengo kuu ni nini zaidi ya lile ulilosema kuwaondoa katika tabia hatarishi vijana wengi ambao mlianza kuwaona tangu kule Tanga?
Sababu ziko nyingi tu, lakini kwa uchache naweza nikisema it's all about life. Vijana hawa wanakuwa na wana malengo, wanataka kuwa na familia, na ukiwaangalia wengi wao ni vijana ambao wameuchagua huu mchezo. Lakini pia moja ya sababu ni kuwatoa vijana hawa katika mawazo tofauti kidogo. Wao ukiangalia vijana wengi hivi sasa ambao wako mitaani, ikiwa hujamshughulisha na kitu cha kifanya, huenda akaingia katika dimbwi ambalo si zuri, akajiingiza katika vikundi ambavyo hatarishi zaidi. Kwa kuwachukua hawa na kuwaingiza katika lengo zuri, ina maana unawatoa katika ile lengo hatarishi kwa wao na kuwatia katika lengo salama zaidi. Kwa hiyo pia moja lengo ilikuwa ndio hiyo, kutokuwa na vijana wakorofi huko mtaani. Na kwa kiasi kikubwa tumefanikiwa. Tunao vijana hawa wakorofi ambao ukiwataja katika maeneo yao, jamii ilikuwa ikiogopa sana, lakini tumewachukua hivi sasa, tuko nao hapa, wamekuwa ni vijana wazuri sana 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 sana. Kwa pia ni ule usaidizi, tunajaribu kuisaidia serikali vile vile kupambana na hawa vijana ambao wamekuwa hatarishi mitaani kwa kiasi kidogo, kwa kiasi chetu tumefanya na tunazidi kufanya vile vile kuwatoa huko, lakini pia ni waweze kutimiza career, I mean, malengo yao waliokuwa nayo. Kijana huyu anataka afike mbali zaidi, mwisho wa siku awe ni mtu mwenye kujitegemea katika maisha, sio kwamba atoke hapa baadaye aende mtaani akaanza kuwa mwizi, aibe vitu vya watu, ni kitu kibaya sana. Akifika hapa anafikia malengo yake. Of course ukifika malengo brother, maana yake umefikia mafanikio alikuwa umeyapanga katika maisha. Kwa hiyo pia ni kujisaidia wao wenyewe katika maisha yao ya baadaye. Atakuwa na familia, ataweza kusimamia na maisha yake kwa ujumla. Kwa hiyo ni kuhusu maisha tu kwa ujumla wake. Yes.
Vijana walikuwa wanaogopwa sasa wanashangiliwa kutokana na kile ambacho mmekitengeneza kwao.
Kabisa ni moja ya lengo ambalo tumekuwa tukiliangalia kwa kiasi kikubwa sana sana na tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Yes.
Tutazame kuhusiana na Mafia Boxing upande wa pili huu, hawa vijana namna gani mnawasimamia baada ya hapa, yani nje ya hii shughuli ya masumbwi, nini ambacho mnawaelekeza?
Tumewekeza katika sehemu mbalimbali kwa hawa vijana na kunakuwa na session za madarasa hapa. Kuna walimu wale wa psychology huwa wanakuja hapa. Lengo pia ni kujaribu kuboresha maisha ya wakiwa ndani ya kazi, lakini pia wakiwa nje ya kazi vile vile. Jinsi gani mnaweza mkaishi nje ya kazi zenu. Kwa hiyo ni jukumu pia tumelibeba hili ili kuhakikisha kwamba kijana yani hii iwe ni sehemu ya kituo cha elimu kwake yeye, iwe ni sehemu ya mafanikio, si kwa ngumi tu, hata kwa mambo mengine, kwamba ajue nje kuna watu ambao wenye tabia tofauti tofauti, jinsi gani unaweza ukamface mtu ambaye yuko tofauti na tabia yako. Brother, kila mtu anakuwa na tabia yake na sio rahisi kudeal na characters tofauti za watu huko nje. Ili uweze kufaulu hicho kitu lazima uwe na session maalum ya masomo ambayo utakayopewa, ili ukitoka hapa basi ujue hata nikiwa nje ya kazi hawa watu niishi nao vipi. Ukishakuwa star brother, jamii inakutazama sana kwamba unaishije huko nje. Nafikiri ukiangalia hata kwa baadhi ya mastaa ambao tunao hapa Tanzania wa music, kupitia labda wa michezo tofauti tofauti, ikitokea issue ndogo tu, tazama mji jinsi unavyoripuka huko nje. Tafrani imekuwa kubwa sana katika mitandao ya kijamii, katika sehemu nyingi sana. Kwa hiyo usipomwandaa huyu kijana mapema zaidi, brother, jiandae kukutana na kashfa mbalimbali. Itaonekana kwamba huyu kaja pale kupoteza muda tu, ina maana walimu hawafanyi kazi nini kazi yao yani kiufanisi. Kwa hiyo tumeliangalia hilo pia kwa upana zaidi, kiasi kwamba tumejaribu pia kuinvest katika upande wa walimu ambao watakuwa nao hawa ili wawafundishe nini maisha, kwa nini wako hapa, nini wafanye baada ya hapa. Lengo pia kuweza kuwa defend, I mean kuwanusuru na maisha wakiwa nje ya kituo hichi.
Wanasema kwenye ngumi pesa inapatikana, inaonekana wazi, wanataja kabisa bondia anawania milioni 20 pale. Sasa hili nalo linakuja kwenye matumizi, msipomweka sawa hapa, unaweza kana baada ya siku mbili mkashangaa hampo naye, kwa maana akapotea ama akawa hana fedha ile ambayo imetajwa.
Yaani kweli hilo pia tumeliangalia kwa upana zaidi, sije ikaonekana kwamba ni kijana ambaye wahovyo anakuja hapa, lakini huo ni mafanikio. Umeona kumekuwa na hii knockout ya mama.
Mheshimiwa Rais amejaribu kuwapa nguvu hawa vijana kwa kuweza kutoa kidogo, kuwapa hamasa na kuwatoa vijana hawa katika mawazo tofauti. Unajua ili wazo la Mheshimiwa Rais kutoa kitu kwa vijana limehamasisha vijana kwa kiasi kikubwa sana. Wengi wao wamekuwa wakitoka huko mitaani pia wakija hapa. Kwa hiyo hicho kitu ambacho unachokizungumza tumekiona kwa umbali sana. Tunawasimamia kwa kiasi kikubwa sana. Pesa inayopatikana hawa bado wengi wao ni vijana ambao wadogo, bado hawajakomaa katika maisha. Tumewasimamia kwa kiasi kikubwa. Kuna vijana tayari hapa wana viwanja, tuna vijana ambao tayari washaanza kujenga nyumba, lakini kwa usimamizi madhubuti tuliokuwa nao viongozi wa Mafia Boxing. Sababu unapowaachia hawa hivi hivi, brother umpe leo milioni 10, kesho akiamka hakuna kitu. Kwa hiyo tumeliangalia isije ikaonekana kwamba ametumia muda mrefu hapa, alafu baada ya siku anatoka hapa akiwa hana chochote. Kwa hiyo kiwanja alichokuwa nacho, kadri anapoendelea kucheza atapata riski, atajenga, atajitanua kibiashara. Pia tumeangalia hicho kitu. Kwa hiyo kuna vitu vingi tu katika upande huo tumejaribu kuviangalia. Lengo ni hawa vijana kuweza kuwatoa ama kuwapa kile ambacho mtu anatakiwa apate katika maisha yake. Kwa hiyo tumelisimamia kwa ukubwa zaidi na mafanikio tayari yameanza kuonekana. Tuna vijana ambao tayari wanamiliki viwanja na wengine tayari washaanza kufungua biashara ndogo ndogo ambazo zinasimamiwa na ndugu zao huko katika mikoa yao. Kwa hiyo hilo tunalo na tuko nalo kwa makini kweli kweli brother. Yes.
Hiyo ni moja ya kongole kwetu kuhusiana na kuwapa kesho yao mabondia, kwa maana ya kuhakikishia wakiachana na mchezo wa masumbwi, lakini ana kitu cha mbadala kwa ajili ya masumbwi, sio kuanza kutangatanga na kufuata wadau kwa ajili ya kulialia. Nikimalizana na wewe kabla tujaenda kuangalia yatakayojiri Aprili 24, tuzungumzie kuhusiana na mara nyingi timu ama jimu hizi zinakuwa na falsafa yake. Natolea mfano watu wa Nakozi wenyewe wanasema tunacheza ngumi, hawapigani ngumi, kwa maana wanakuwa na vionjo kwenye ngumi. Mafia upande wenu mna staili gani? Falsafa yenu ni ipi kwa mabondia wenu kwamba waingiaje?
Kama nitakuwa nimekuelewa vizuri, sisi bana ukizungumzia upande wa kwamba Knuckles wanacheza ngumi. Of course ili uwe bondia mzuri lazima ucheze ngumi. Ili uwe bondia mzuri lazima ucheze ngumi.
Usipigane.
Usipigane. Kuna kupigana ngumi na kucheza ngumi. Kwa ili uwe bondia mzuri lazima ucheze ngumi. Kwa hili neno la kucheza ngumi kwa bondia ambaye ni mzuri, haijalishi atakuwa yuko Knuckles, yuko nje Knuckles, lazima acheze ngumi. Of course sisi tunacheza ngumi vile vile. Na tumeliangalia hili kwa mapana zaidi, na ndio maana tukajaribu kuleta walimu tofauti tofauti kutoka sehemu tofauti tofauti ili kuhakikisha vijana hawa wanakuwa ni mabondia wazuri ambao wenye kuonyesha mchezo mzuri, burudani akiwa katika ring. Tuna kocha kutoka South Africa tunaye hapa. Tuna kocha kutoka katika nchi za Kiafrika kutoka Kongo tuko naye. Makocha kutoka hapa Tanzania tunao, tumewajumuisha kwa pamoja, lakini pia tuna mpango wa kuongeza makocha zaidi kutoka nje ya bara la Afrika. Lengo kuweza kuunganisha skills, kuunganisha hizi elimu zao kwa pamoja ili kuwalisha watoto kitu kilichokuwa bora zaidi. Ukiweza kuchanganya huyu kaja na hiki, mwalimu huyu kaja na hiki, huyu kaja na hiki, bondia akiwa anakula vyakula tofauti tofauti anakuwa ni mtu mzuri sana. Unajua chakula kimoja kinachosha brother, eh? Kila siku ugali tu, ugali tu, mwisho wa siku utachoka kula ugali. Lakini kwa leo umeshika ugali kidogo, una wali kidogo, una ndizi nyama kidogo, vitu kama hicho, unaona kuna utofauti na hali fulani hivi ya furaha hata katika mpango mzima wa chakula. Kwa hiyo tumeamua kuwalisha hawa ladha tofauti tofauti kutoka kwa walimu tofauti tofauti. Lengo ni kuwajenga ili wawe bora. Kwa hiyo Mafia Boxing Promotion tunacheza ngumi vile vile. Tumewaweka vijana hapa na walimu tofauti, lengo waje kuwa walimu, kuwa mabondia wazuri. Na ili uwe bondia mzuri brother, lazima ucheze ngumi. Kwa hiyo kucheza ngumi kunaingia kubondia ile kuwa mzuri.
Wanazungumzia kuhusiana na mapambano haya, mmekuwa mkiandaa mapambano, mabondia wako wengi sana. Mmeangalia kuona katika bauti zenu hizi ama buti mnakuwa na mabondia mchanganyiko ukiondoa wa Mafia peke yake.
Hili pia tumeliangalia kwa upana zaidi, na nafikiri ukifuatilia mapambano yetu mengi tumekuwa tukitoa nafasi kwa mabondia ambao wako nje Mafia Boxing, na hii ni ile Kuangalia kuna vijana wengi brother wako mitaani, wana talent nzuri, wana vipaji vya hali ya juu, lakini hawapati nafasi kama hizi. Kwa hiyo kuwapa platform kama hizi ni kuwatendea haki na ili waweze kufika malengo yao. Kila bondia anakuwa na malengo yake. Kwa hiyo ukimwacha tu yuko street apate nafasi kama hizi brother, hawezi kufikia malengo. Kwa hiyo Mafia Boxing, moja ya utaratibu wetu, tumefungua milango na kutoa nafasi kwa mabondia ambao wako nje Mafia Boxing. Tunaangalia this time tuende na nani. Hii fight ya tarehe 24 kuna bout moja ambayo ni aina yake brother. Ukiachia hii main card ambayo Ibrahim Mafia anakwenda kupigana Kamikyo vita ya kisasi, kuna bout ya Oscar Richard kutoka Narcos na Mia Yusha vile vile. Hawa ni mabondia ambao wako nje ya Mafia Boxing. Tumeangalia kwamba hawa wanahitaji nafasi, wanahitaji kufikia malengo, na promotions zipo nyingi, lakini bado hawajakuwa tayari kuandaa. Ni promotion chache ambazo hivi sasa ndo zinaandaa ngumi, huwezi kuwamudu wote. Kwa hiyo sisi tumeangalia kuna haja kila tunapoandaa pambano basi kuchanganya bondia kutoka Mafia na wale ambao wako nje ya Mafia Boxing. Yes.
Na nyinyi pengine mtakuwa tayari bondia wenu kutoka Mafia apate mwaliko akapigane kwenye ulingo wa promotion nyingine.
Yeah, sisi tuko tayari na natoa taarifa kama kiongozi, kukiandaliwa fight yoyote tunaangalia hivi sasa nani tunaenda naye, lakini kwa malengo yapi. Hatumruhusu tu bondia aende akapigane bila tija yoyote. Tunaangalia ni kwa wakati gani na ni kwa malengo yapi. Vigezo vikiwa vinaruhusu, of course lazima tumtoe aende akapigane. Ndio kazi yake iliyochagua na ndio malengo, apigane afikie sehemu ambayo anataka kufikia. Kwa hiyo hilo liko wazi kabisa, lazima tumruhusu akapigane. Na promoter yoyote sisi tunamkaribisha hapa. Ikiwa kuna fight anataka kuiandaa, tunamkaribisha aje, tuzungumze naye. Vijana wapo hawa, tutawatoa vijana wakapigane ili waweze kufikia malengo yao. Yes.
Wanasema kilio kikubwa cha mabondia wanapokutana na wakuzaji ama waandaaji ni maslahi. Nyinyi mnayapigania vipi kwa maana kuwa na maslahi bora lakini wanayapata kwa wakati?
Toka tumeanza kuandaa fight mpaka muda huu hakuna kasoro yoyote iliyojitokeza kwa upande wa payments, malipo kwa mabondia, na haitatokea kwa sababu tunapoandaa fight tunajiandaa kikamilifu katika sehemu zote, tunajiandaa tukiwa kamili zaidi. Tunajua hakuna kashfa nzito brother kama kumtoa mtu jasho kwenye ring alafu akashuka hapo apate haki yake. Kwanza ni dhambi kubwa sana. Hatupo hivyo sisi. Uliza bondia yote ambaye kashiriki katika matamasha yetu haya ngumi, hakuna hata mtu mmoja, haijawahi kutokea sisi Mafia mtu tumpe nafasi ya kucheza alafu asipate haki yake. Haiwezekani na haitawezekana. Ni afadhali tuache kabisa mchezo wenyewe tufanye shughuli nyingine. Ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo tunashukuru tuna rekodi nzuri katika hilo, kwamba kila anayekuja hapa, yule ambaye anatoka nje ya nchi ya Tanzania na ambaye yuko ndani ya Tanzania, madhali kwamba amejiunga na tamasha la Mafia Boxing, basi lazima atapata haki yake kwa mujibu wa mkataba aliosaini. Yes.
Na mwisho, kabla hatujaachana na wewe kwa ajili ya kuelekea kwenye build up ile ya Aprili 24, mashirikiano yenu na mashirikisho haya na vyama vya ngumi hasa katika kutoa vijana wakaiwakilishe nchi katika mapambano mfano ya Olympic na michuano mingine ambayo inahusisha masuala ya masumbu yakoje, ili kuona vipaji hivi ambavyo Mafia mnavitunza vinaibeba nchi pia?
Moja ya mpango tuliokuwa nao, nafikiri nimezungumza hapo awali, ni kuwatoa vijana hawa waelekee huko wakaonyeshe vipaji vyao katika ulimwengu mwingine wa ngumi, na huwezi kwenda bila kupitia taratibu, fuata taratibu za commission ya ngumi. Kwa hiyo connection hii tuliokuwa nayo ina tija nzuri sana, na kwa kweli mkuu wakitoa ushirikiano mzuri sana, mzuri. Mapungufu madogo madogo ya kibinadamu hayakosekani. Binadamu hawezi akawa kamili kwa 100%, lakini kwa viongozi wetu hawa kwa kiasi kikubwa wamekuwa wakiplay part yao katika sehemu kubwa vizuri. Kwa hiyo ushirikiano wetu uko vizuri zaidi, na hilo hayo tunayo, na tumezungumza nao hata nafikiri hivi karibuni kwamba ipo haja sasa ya kukaa vile vile, sio tu kuwapeleka huko vijana, hapana, kuangalia kuzalisha vipaji vipya. Ni mpango maalum ambao tunakuja nao sasa hivi wa kuandaa fight street katika mitaa, kuangalia vipaji katika mitaa tofauti tofauti, katika mikoa tofauti tofauti. Ni mpango ambao tunakuja nao hivi sasa, tuko nao kwenye kichwa na tumewasilisha katika commission ya ngumi, na wameupokea vizuri na wametunga mkono katika hilo. Kwa hiyo muungano wetu umekuwa ni mzuri na tunaona kwamba tija inakuja hapo baadaye. Kwa hiyo kwa hilo brother, sioni kama kuna ugumu, hapana, ila mapungufu hayakosekani, Lakini si makubwa labda yenye kuathiri kiasi hicho. Yes.
Naam, mara baada ya kumsikiliza mtendaji mkuu Ally Zayumba, na sasa tunaye mratibu wa mapambano yenyewe ambaye amekuwa akihusika na promotion za hapa na pale na mambo mengine ambayo yanaendelea, Omar Clayton ambaye yuko hapa sasa kuzungumza mengi. Kwanza tuanze na jambo kubwa ambalo wengi wanalisubiri, ni kuhusiana na matayarisho. Mpaka sasa zikiwa zimebaki siku chache, hali ikoje?
Matayarisho yako vizuri sana na hali iko kama tulivyopanga. Tunashukuru Mwenyezi Mungu na tunasema alhamdulillah, kwa maana ya kwamba mabondia wote afya zao ziko timamu, lakini pia hata opponent wao ambao wanakuja kucheza nao tarehe 24 afya zao ziko timamu sana, kwa maana ya kwamba tumekuwa tukiwasiliana nao siku na siku zinavyozidi kwenda.
Wanasema matayarisho ni kuanzia kwa mabondia wenyewe ambao mmezungumza, mnavyowatembelea tembelea, lakini pia kuelekea kuna eneo lenyewe ambapo ulingo utakuwepo. Tutegemee utofauti wa namna gani kwa knockout zote zilizopita season 7 zile?
First, tofauti ipo kubwa sana. Kwanza kabisa eneo linalofanyika tukio la Knockout ya Mama Season 8 ni eneo tofauti na ambavyo tumewahi kufanya matamasha yetu yaliyopita. Eneo tofauti lile eneo la Ubungo pale stendi ya mkoa ya zamani ya mabasi, kwa maana sasa hivi inajulikana kwa jina la East Africa Commercial and Logistics Center. Lile eneo ni tunafanya Knockout ya Mama Season 8 international level. Nikikwambia international level, kwa maana ya kwamba ring itakayofungwa ni ring ninavyokuambia imetua juzi Tanzania. Ni ring international na ring for the first time inafungwa pale. Ring ya kitofauti na ambazo tumezoea zote. Ni ring ya Mafia Boxing Promotion yenyewe. Na hiyo ring tumekidhi vigezo vile vile ambavyo wenzetu wanazifunga kule Riyadh season zile za boxing. Tumekidhi vigezo hivyo na ndio maana tukaamua tuilete katika Knockout ya Mama Season 8. For the first time Watanzania wataweza kuona ring ya tofauti, na nikisema tofauti namaanisha kwa maana ya kwamba waliwahi kuja kwenye Knockout Mama Season 1, 2, 3 mpaka 7 wameshuhudia hiyo setup. Sisi huwa hatuongopi, huwa hatucheat. Tunafanya setup ambayo itamfanya Mtanzania akija pale anasema yes, nimekuja kwenye mtoko. Kwa sababu kwanza hii Knockout Mama Season 8 sisi tunasema ni mtoko wa kifamilia. Ndio maana tunamhitaji dada, mama na mtoto na baba pia waje kwa pamoja, waje kuburudika, waje kuangalia ngumi. Haitakuwa ngumi peke yake pale, bali kutakuwa na burudani tofauti tofauti za music, ama celebrity wa tofauti tofauti wataapia pale, na utaweza kukutana nao, utaweza kupiga nao story, utaweza kupiga nao picha na vitu vingine kadha kadha vitafanyika pale tarehe 24 mwezi huu, viwanja vya East Africa Commercial and Logistics Center Ubungo zamani.
Wanasema kitu kipya kinakuja kwa mara ya kwanza, na wale watakaopanda kwenye ulingo huu wataugusa kwa mara ya kwanza. Ni wakina nani hao wamepata bahati hiyo? Wako wangapi katika buti ngapi?
Tutakuwa na buti 11 kwa maana ya pair zile 11, lakini hii 11 hawa wote watakuwa mara yao ya kwanza kukanyaga huo ulingo. So main card yetu kama tunavyojua, Ibrahim Mafia atacheza na Alvin Kamikiu, Mfilipino huyu.
Rematch.
Yes, hii ni rematch ambayo Watanzania wamekuwa wakiiomba, wakihitaji, na sisi tukasema sisi ni wakina nani tuwanyime Watanzania, kwa sababu tunaamini bila Watanzania hakuna Mafia, bila Watanzania hakuna boxing, bila Watanzania hakuna Knockout ya Mama. So tukawaletea hii ili waweze kuona uhalisia wa ngumi, na kama unajua kwamba Knockout ya Mama season I think 6 Ibrahim Mafia alipoteza pale viwanja vya Posta, na huyu huyu Alvin Kamikiu tumemletea tena alimechi naye kwa sababu ametuambia kwamba namweza. Ilitokea tu ni mistake ndogo nikapigwa nikaenda down, lakini namweza. Nileteni niwaoneshe Watanzania Alvin Kamikiu. Sasa hivi Ibrahim Mafia nimejiandaa vizuri, na niseme wazi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Ibrahim Mafia ataushangaza umati wa Watanzania tarehe 24 pale viwanja vya East Africa Commercial Logistics Center tarehe 24 kwa mazoezi aliyojiandaa nayo, lakini pia walimu ambao amekutana nao. Sasa hivi kuna walimu zaidi ya pea 3 na wote wanamlisha mazoezi tofauti tofauti katika siku hiyo moja. So natarajia na naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kupitia walimu, kwa sababu naamini ni walimu ambao wana uwezo mkubwa sana Of course pia wewe unawajua na wengine watafika, utafanya mahojiano nao, na wana uwezo mkubwa sana, wamefundisha mabondia wengi sana Tanzania wenye uwezo tofauti tofauti na wamefanya makubwa. So kupitia walimu na juhudi alionao Ibrahim Mafia, tarehe 24 Alvin Kamikiu atakaa pale.
Lakini na yeye wakati huo mnamwambia Mafia kwamba yule naye anajiandaa na anajua anakuja kukutana kitu gani, kwa hiyo lazima aje tofauti. Hata staili ya uchezaji atakuja tofauti na aliyocheza nayo season ya 6.
Yes, Ibrahim Mafia anafahamu, na Alvin Kamikiu sio bondia mzembe, ni bondia kweli kweli, ana nguvu za kueleweka. Yaani bondia ambaye anaweza kuvumilia ngumi, lakini sasa wewe unaweza kuvumilia ngumi zake? Sasa hapo ndo Ibra anapocheza. Lakini pia Alvin Kamikiu anajua uwezo wa Ibra, kwa sababu baada ya pale tulifanya naye mahojiano akatuambia uwezo wake na ukali wake uko wapi. So kutoka pale na imani hapa kutakuwa na mawindo makali sana. So Watanzania waje tu kwa wingi tarehe 24 pale viwanja vya East Africa Commercial and Logistics Center tuweze kushuhudia, kwa sababu haya mambo bwana hayatakiwi mazungumzo, yanatakiwa vitendo zaidi.
Tutazame mapambano mengine ambayo yatakuwa ya utangulizi, lakini pia kuna mapambano ambayo yatakuwa na mikanda hapa tulisikia mkurugenzi ameyataja.
Ndiyo, yes, kutakuwa na mikanda isiyopungua mitatu, lakini mmoja wa nne pia utaongezwa, upo katika hali ya mazungumzo. Mungu akipenda, ikishakuwa okay, tutaujumuisha pia. Unajua kwa nini tumekuwa tukifanya haya? Tumekuwa tukifanya haya, lengo kuu na madhumuni kuwafanya mabondia wetu wapate testi tofauti. Leo hii wanapigana ndani, lakini soon as possible watatoka nje. Na ndio maana unaweza kuona mwezi huu wa 4 bondia wetu Salmin Kasim Mizinga anaweza kucheza, anaenda kucheza Guyana. Hii Guyana ni nchi ambayo iko South America huko. Anacheza na bingwa wa kule, ni bondia namba 1 kule. Sio, tumeelewana? Na hii imetokana nini? Imetokana na knockout ya mama. So tunawaletea hawa watu mapema nchini waweze kuona ile test. Ikitokea amemove kwenda nje asione kitu tofauti, bali tofauti atakayokutana nayo akitoka nje ni hali ya hewa tu. Pengine huku kuna joto, kule kuna baridi. Lakini test ya ngumi itakuwa ni ile ile, na ndio maana tumeweza kuona season 1 mpaka now tumeweza kuandaa mapambano international level ili kumfanya bondia wetu ajengeke akiwa ndani, akitoka nje asishangae. So kupitia hii mikanda ndio imeweza kuleta mabondia, imeweza kuleta tenda tofauti tofauti za nje kuhitaji mabondia wetu. Kutakuwa na mkanda ambao atacheza hii Richard Mtangi, atacheza mkanda wake ule wa WBO, atacheza mkanda Frank Shegembe ule mkanda wa WBO light heavy, lakini pia atachezea mkanda Salim Hussein, atachezea mkanda, sio umeelewa, atachezea mkanda pia. So tunafanya haya kwa sababu tu ya kuwajenga zaidi, ili kesho na kesho kutwa wakitoka wasione kitu tofauti.
Naam, umezungumzia kuhusiana na baadhi ya buti zile ambazo za mikanda, lakini hebu tutajie kwa ujumla wake sasa buti zingine zilizosalia na nani na nani wanakutana, pengine kama iko tayari kwa uzito gani.
Yes, buti tutakuwa nazo 11, Mungu akijalia uhai na uzima. Na hizi 11 atacheza Ibrahim Mafia, atacheza na Alvin Kamikiu kutoka Philippines. Hii ni rematch. Lakini pia Frank Shagembe atacheza na Faruk Abubakar kutoka Nigeria. Amili Matumla atacheza na Muzaffar Khan kutoka Pakistan. Kalolo Amili atacheza na Christian Ligane kutoka Philippines. Lakini pia Mchanja Yohana Computer atacheza na Eric Kole kutoka Ghana. Lakini pia Richard Mtangi atacheza na Michael Okechukwu kutoka Nigeria. Francis Miyeyusho atacheza na Oscar Richard. Of course watu tunawajua hawa ni wa Tanzania. Lakini pia Tano Juma atacheza na Yeremia Libasike kutoka China. Lakini pia Said Hakim atacheza na Gabriel Ochieng kutoka Kenya. Salim Hussein atacheza na Daniel Mukaya kutoka Malawi. Asemale Werem South Africa watacheza na George Akoto kutoka Ghana. Na hapa kutakuwa na mikanda mitatu, lakini huu wa nne upo katika hali ya mazungumzo. Hii mitatu iko tayari confirmed, ambao watacheza Richard Mtangi atacheza mkanda wa WBO Africa Middleweight, atatetea huu mkanda kwa sababu anaumiliki sasa hivi. Lakini pia Asemale Werem atacheza mkanda wa WBO Africa Light Heavyweight. Lakini pia Frank Shegembe atacheza mkanda wa WBO Africa Heavyweight. Salim Hussein atacheza mkanda wa UBO kwa maana ya UBO, kwa maana ya Continental Lightweight. Yes.
Tukitazama kwa namna mlivyotaja mapambano hayo, nini ambacho mlikizingatia na tutarajie ubora na utofauti wa namna gani katika faiti zote hizo?
Tutarajie fight zote kali, kwa sababu our opponent nikikwambia kwenye nchi zao kwenye level ni namba 1 na namba 2. Sisi Mafia hatuandai ngumi ya kumfanya Mtanzania au bondia wetu aletewe bondia wa rahisi rahisi tu ili mradi tu ashinde kwa kupata sifa. Hapana, tunaleta chuma kweli, ili akishinda ashinde kweli, akipigwa apigwe kweli. Na kwetu bondia akipigwa amepigwa, akishinda ameshinda, haijalishi ni wa Mafia ama nje ya Mafia. Na ndio maana ukaweza kuona hili limezalisha hili mechi ya Ibrahim Mafia na Alvin Kamikiu. Ingekuwa promotion zingine kungepikwa pikwa tu matokeo hapa, ingeonekana wa nyumbani abebwe, lakini kwetu sisi hatuna hiyo. Tunaamini kwamba huruma sio malezi, na ndio maana tunaamini hii Knockout ya Mama Season 8 atakayekuja kuangalia hizi ngumi atatoka amekata kiu yake ya ngumi sawa kabisa, kwa sababu hawa opponent wanaokuja kucheza na mabondia wetu ni vyama, ni vyama kweli, ni vyuma. Kwenye nchi yao hakuna bondia ambaye anatoka kwenye nchi yake yuko chini ya top 3. So unaweza kuona kwenye nchi yako hauko chini ya top 3, huwezi kuwa ndizi, lazima uwe chuma kweli kweli. You understand? Naam.
Kwa hiyo mabondia wetu kifupi wawe na utayari na mashabiki pia watarajie ngumi haswa.
Yes, mabondia wetu wako na utayari na tunashukuru hilo, na wenyewe wametuonesha utayari kwa maana ya kwamba aina ya mazoezi ambayo wamejiandaa nayo ni mazoezi ambayo kweli yanaonyesha wako tayari, na naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutashinda, Watanzania tutashinda kutokana na aina ya mazoezi ambayo Watanzania au mabondia wetu wanayafanya. Nikwambia schedule ya mabondia kufanya mazoezi inatisha, na kwenye ngumi hakuna uchawi zaidi ya mazoezi. Mazoezi, juhudi ya wewe binafsi, lakini pia wewe mwenyewe una wito wa ngumi ndani ya moyo wako, ndicho ambacho tunacho kwenye mabondia wetu. So tunaamini kwenye hilo. So tarehe 24 mwezi huu viwanja wa East Africa Commercial Logistics Center, mikanda hii kwa uwezo wa Mungu na imani itabaki nchini Tanzania. So waje wa Tanzania kwa wingi sana. Huu ni mtoko wa kifamilia. Usije peke yako tu baba. Unajua tumezoea kuona kwenye ngumi wanakuja tu sisi tu wakina baba, la no. Waje na wakina mama, waje na watoto zao, waje na dada zao wa kazi. Kwa sababu gani? You never know, unapokuja na mtoto wako pale, anapomwona Ibrahim Mafia, anapomwona Yohana Mchanja, huwezi jua kupitia lile pambano atakalokuja kutizama utamhamasisha mtoto wako awe bondia. So unaweza kuzalisha champion mkubwa wa baadaye, lakini ukimweka mweka tu nyumbani, you never know, unaficha kipaji cha taifa. So tuje na familia zetu, kwa sababu huu ni mtoko. Kutakuwa na michezo tofauti tofauti pale ya watoto, kutakuwa na burudani tofauti tofauti. Lakini pia nimesema ring, hakutakuwa na ring peke yake. Tutafunga LED kubwa za mita 10 isiyopungua 3. Kwa nini tunafunga hiyo? Kwa sababu moja, in case bondia umeona amecheza, amepigwa, kwa sababu hauwezi kuwa unaangalia tu ngumi muda wote, utakuwa unaongea na simu, umeenda washroom, whatever vile. Lakini umeona bondia kapigwa go down, uone pale, kwa sababu utakuwa si uko live pale, lazima urudi nyumbani. Lakini sasa tukakuwekea TV pale LED za kuweza kuona yale marudio, uweze kuona yule bondia amepigwa pigwaje ile ngumi mpaka ameenda down. So tumeelewana. Lakini pia tumeweka mazingira rafiki ya wewe na mali zako. Ulinzi na usalama ni 100%. Na maana umeona Knockout Mama Season 1 mpaka hii tunavyozungumza sasa hivi haujawahi kusikia mtu yote amekuja kwenye Knockout Mama ametoka ameibia site mila ama ameibia simu yake. Ni ulinzi na usalama uko madhubuti.
Kanda Kabongo, mmekuwa mkimnoa Ibrahim Mafia, mnaona anakwenda kufanya cha tofauti na ile season ya 6 ambayo alipotea dhidi ya Mfilipino.
Kwanza kabisa namshukuru Mungu mekuja hapa kututembelea kuangalia hali halisi inayoendelea ndani ya Mafia Boxing Promotion na maandalizi kuelekea Knockout ya Mama Season 8. Karibuni sana ndani ya Mafia. Tupo kipindi cha mwisho mwisho kumwandaa bondia wetu Ibrahim Mafia pamoja na wenzake. Ibrahim Mafia kwa sasa yupo tayari kwa sababu ni finishing setup ili kuelekea rematch versus Alvin Kamik. Alvin Kamik, karibu tena Tanzania.
Tuambie kitu gani cha tofauti ambacho mmekitengeneza kwa sasa, kwa sababu ukiangalia pambano lile alikutana na ugumu Kweli, kwa sababu bondia yule alionekana kwanza ni mvumilivu, anavumilia ngumi, akati tamaa, lakini pia panchi zake zilikuwa nzito.
Alvin Kamik ni pressure fighter kwanza, ni pressure fighter, alafu ni one dimensional fighter. Kwa lugha ya boxing wanaonielewa wananielewa, Alvin Kamik ni bondia wa aina moja ya uchezaji, ni one dimensional fighter. So ukija tofauti unaweza kum outbox. Kwa kitu ambacho tumekifanya sisi kama jopo la makocha, nikiwepo mimi mwenyewe Kanda Kabongo, msimamizi mkuu niliyokabidhiwa na Boss Mafia, nimchukue Ibra nimuandae kwa ajili ya ile mechi. Kwa hiyo kutokana na aina ya uchezaji wa Alvin Kamik kwenye boxing unasema the style makes the fight. So tunamuandaa Ibra kwa style ambayo atakabiliana na Alvin Kamik na kumu outbox, na imani kutokana na kile ambacho tulichokifanya mpaka sasa hivi, Watanzania waje kushuhudia kitu tofauti kabisa inshallah.
Umesikia mwanzo historia ya Mafia Boxing Promotion, lakini jina la Mafia lilipopatikana alizungumza mkurugenzi Ally Zayumba, lakini mkamsikia mratibu Omar Clayton na kocha Kanda Kabongo amezungumza ya kiufundi. Kisasi ni haki. Mimi sina la ziada. Crispin Malango Hauli na sign off. Tukutane Aprili 24 kwa ajili ya mipambano hiyo. Na wewe ambaye uko nyumbani, basi lipia kisimbuzi chako kuepuka kadhia ya kimtandao.